You're bombing like a bomb with Giant Man.
Inakaribia wiki sasa tangu msanii Burna Boy aiachie single itwayo Big 7 iliyotoka wiki iliyopita siku ya Ijumaa na kutangaza rasmi kuwa kazi itapatikana kwenye albamu yake ya 7 itwayo I Told Them, ambayo pia ameweza kuipromote albamu hiyo ndani ya video hii single ambayo video ameitayarisha huko nchini Marekani, New York. Sasa kazi kadhaa hits ambazo aliziachia hivi karibuni, kwa asilimia kubwa alikuwa amesample nyimbo za wasanii mbalimbali. For instance, Last Last hit ambayo ilikuwa ikipatikana kwenye Love Damien alisample kutokea kwa wimbo wa Toni Braxton itwayo He Wasn't a Man Enough. So alipick baadhi ya vitu na kutumia kama vionjo kwenye wimbo wake huo, lakini pia hata single ambayo amemshirikisha 21 Savage iliyotoka mwaka huu 2023, Sitting on Top of the World, na huu pia ni wimbo ambao amesample kutokea kwa msanii Brandy, single itwayo Top of the World. Sasa wimbo huu mpya wa Burna Boy imeripotiwa kuwa pia amesample kutokea kwa wasanii kutokea Uholanzi, hao ni Wadachi wa Tokras and Blacka. Single ambayo imetajwa kuwa msanii Burna Boy ametumia vionjo kwenye wimbo wake huu mpya wa Big 7 inaitwa Williamstad ambayo ilitoka mwaka 2020. Sasa nataka usikie kitu ambacho amepick msanii Burna Boy kutokea kwenye wimbo husika na kuweka kwenye version ya wimbo wake.
Big Seven.
Nasikia original version ya wimbo husika ambao msanii Burna Boy alipick vionjo na kutumia kwenye wimbo wake.
Zeg eerlijk, dit is 24. Oh, zo dit, maar dit is
So hiki ndicho ambacho msanii Burna Boy ameweza kukifanya. Licha kuwa kazi imekuwa na mapokezi makubwa sana, lakini sampling upande wa muziki ni kitu ambacho hakiepukiki kabisa. Licha kuwa msanii Burna Boy ambacho amekifanya, amepick ama ametumia vionjo vya wimbo husika na kuweka kwenye baadhi ya muziki wa hip hop kwenye wimbo wake huu mpya na kutengeneza utofauti, lakini pia kuwa na ladha zaidi. Hii ni certified hit, kwani siku ya kwanza tangu kutoka kwake ndani ya masaa 24, yani kabla hajatimia, wimbo wake huu ukawa na mapokezi makubwa sana upande wa Spotify na kumfanya kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kufikisha streams zaidi ya 800,000 ndani ya muda mchache tangu kutoka kwa wimbo huo husika. Sasa ninaye kubebeka Junior, huyu jamaa licha kuwa ni mtayarishaji wa maudhui upande wa masuala ya kimichezo, ni mtayarishaji wa kimuziki, yani producer, na anatolea ufafanuzi ni nini ambacho msanii Burna Boy ameweza kukifanya kwa kupick vionjo vya wimbo vya hawa Wadachi na kutumia kwenye kazi yake mpya.
Alichokifanya yeye ni kuchukua ile main melody ambayo tunaisikia pale mwanzoni, tunasema hii ndio melody ambayo imetawala karibuni wimbo mzima. Sasa alichokifanya Burna Boy, alichukua chords ambazo zilikuwa katika A minor akazipitch kutoka tempo ya 82 kwenda mpaka 95. Ndio maana ukizisikiliza hizi nyimbo, moja kama iko slow sana na nyingine kama iko faster. Sio mara ya kwanza kwa watu kufanya hivi. Drake pia alichukua kwenye wimbo wake wa Psycho Rock ambao unapatikana katika albamu ya Her Loss, alichukua sample ya wimbo wa Daft Punk akaipitch pia, na ukisikiliza nyimbo yenyewe na sample mpya kuna utofauti kwamba kunakuwa kuna speed fulani. Kwa hiyo hii inaruhusiwa kama akipata ruhusa kutoka kwa mwenye wimbo halisi, lakini kama kukiwa hakuna mawasiliano yoyote kunaweza kutokea copyright infringements, yani mwenye wimbo halisi anaweza akaleta malalamiko, na zinatokea mara kadhaa.
Huu unakuwa ni mwendelezo wa kazi za kimuziki za msanii Burna Boy ambazo amesample kazi za zamani za wasanii kutokea hapa Afrika na hata nchini Marekani, ukiachana Brandy pamoja na Toni Braxton wa State. Kwa hapa Afrika amekwisha kufanya hivyo kwa wasanii wakongwe kama Angel Kidjo kwenye hits kama On the Low, Anybody na hizi zingine pia. Hii hapa ni SnS Manager.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.